Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Simama mahali ulipo, tunaenda kuingia kwenye kipindi cha neno. Funga macho yako, nyoosha mikono yako juu. Mwombe Mungu siku hii ya leo, naomba neno hili likawe ni la kwangu. Pengine una majeraha kwenye moyo wako, pengine kuna changamoto unazozipitia, lakini kwenye neno hili mwombe Mungu, naomba neno hili likaniponye, neno hili likawe faraja kwangu, neno hili likawe tumaini kwangu. Basi funga macho yako, nyoosha mikono yako juu, ishara ya kusarenda. Jiandae kuingia katika kipindi cha neno. Endelea kutafakari, endelea kutafakari ndani ya moyo wako. Nyoosha mikono yako juu, ishara ya kusarenda. Funga macho yako, endelea kutafakari ukuu wa Mungu.
Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Sikia sauti ya Mungu.
Nena nami, nena nami Bwana.
Nena nami mchana wa leo.
Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, nena nami,
Nina kiu na neno lako Bwana. Mimi ni tayari.
Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
nena nami,
Nena nami, nena nami Bwana.
sema,
Katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo wewe ni Baba yetu wa mbinguni, tena Baba yetu kipenzi. Umetupenda katika pendo lako la agape. Nasema ya kwamba majina yote mazuri ni ya kwako Bwana. Unapendeza sana kwetu e Mungu. Wewe ni mzuri sana kwetu mchana wa leo. Ndio maana tunasema tunaomba useme nasi. Jehova Ire, Jehova Shama, Jehova Elishadai, Mungu wa wote wenye mwili. Wewe uliyekuwepo na upo na utakuwepo siku zote. Mungu wa jana, leo na hata milele. Uweza na nguvu na mamlaka yote zina wewe Muumba wetu. Ndio maana tumekukimbilia, tunaomba useme na maisha yetu. Ukisema nasi Baba, tutakwenda kufunguliwa, tutakwenda kupona e Bwana, tutapona roho zetu na miili yetu. Sema nasi mchana wa leo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko mahali hapa. Upo mahali hapa Roho Mtakatifu. Usimpite hata mmoja wetu mchana wa leo. Rika rasaika rasai bararabosika. Rika rarabosaika rarabosika. Rika rarabakuria rarabosika. Rika kakakakai rikai. Uko mahali hapa, uko mahali hapa, upo mahali hapa mchana wa leo. Usimwache hata mmoja. Nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako yakatawale mahali hapa. Baba, naomba fungua masikio yetu ya ndani yakasikie sauti yako e Bwana. Fungua na ufahamu wetu ukapate kuelewa maandiko yako matakatifu katika jina la Yesu. Usiwapite hata wale ambao wako njiani na wale wanaitazama Gidion Online TV. Yesu, usiwapite. Sema nao, sema nao kama unavyosema nasi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami mtumwa wako najidhili kwako, naomba unitumie kama upendavyo wewe, katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, naitiisha kwa jina la Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Roho ya mpinga Kristo nyamaze kimya. Hakuna kufunga watu fahamu wala akili zao. Hakuna roho ya kusinzia mahali hapa. Tunatamani tuseme na Mungu wetu mchana huu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Yesu yuko mahali hapa. Yesu anakupenda sana. Mwambie mwenzako Yesu anakupenda. Mwambie unatamani usikie sauti yake. Amesemaje? Piga makofi uliyesema nataka nisikie sauti ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekupigania, amekulinda na mabaya yote, na leo umeiona tena siku njema ambayo ni siku njema machoni petu. Haleluya. Basi naomba tukaangalie neno la Mungu kwa kifupi sana, kwa sababu muda wetu umeenda. Kichwa cha habari kinasema mauti haina nguvu kwako ukimwamini Yesu. Mauti haina nguvu kwako ukimwamini Yesu Kristo. Naomba tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ni ule wa 11.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11, nitaanza na mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Mstari wa 2. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu mchana wa leo, Roho Mtakatifu anataka kusema nasi ya kwamba roho au mauti haina nguvu kwetu sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo. Mariamu na Martha na Lazaro walikuwa wanampenda Yesu, walikuwa ni marafiki zake sana. Yesu aliwapenda kama anavyotupenda sisi mchana huu wa leo, mpaka akawafanya marafiki. Basi tunaambiwa kwamba Lazaro kaka yake na wale ndugu zake Mariamu na Martha akawa na ugonjwa, hawezi. Anaposema kwamba hawezi, kwamba hawezi lolote, amezidiwa, yuko mautiuti. Yesu anapelekewa taarifa. Martha na ndugu yake wanatuma ujumbe kwa Yesu, amesikia yuko kijiji fulani. Wakamwambia, kimbia ukamwambie Yesu rafiki yake Lazaro hawezi. Na nilivyosoma maandiko nakuta kwamba Yesu alipopata hiyo taarifa alikaa siku 2 hakwenda. Wanakata tamaa mpaka mtu amekufa, wakamzika, bado Yesu hajafika. Wakasema, wakawa wanasononeka, wanasema Yesu angekuwa mahali hapa ndugu yetu asingekufa, angefika wakati ule ule asingekufa. Lakini Yesu akijua kwamba ni nini anachokifanya, maana wako wengi walikuwa hawamwamini Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Nataka nikwambie mchana wa leo, mtu wa Mungu, ya kwamba hebu muamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na tena ni Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye ampendaye hawezi. Lakini mstari ule wa 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Haleluya. Magonjwa yaliyoko kati yako, mtu wa Mungu, unayemwamini Mungu ya kwamba anauweza, ya kwamba anatenda, ya kwamba ana nguvu tena. Na kuambia huu mchana wale ya kwamba pale unapoona kwamba hauwezi tena, kwa Yesu anaenda kujinyakulia utukufu. Magonjwa ulio nayo, mtu wa Mungu, hayawezi kuleta kifo yoyote, kwa sababu yuko Yesu katika lile unalolipitia. Sio kwamba amekuacha. Wakina Mariamu na Martha waliona kwamba wameachwa, lakini Yesu kumbe alikuwa anataka achelewe ili ajinyakulie utukufu. Ulilo nalo mchana wa leo, Yesu anaenda kujinyakulia utukufu kwako. Ugonjwa ulio nao sio wa kifo. Jaribu ulilo nalo sio la kifo. Hicho ulicho nacho kinachokutesa sio mauti. Yesu anaenda kujinyakulia utukufu kwake. Ni kwa sababu Yesu aenda kajinyakulia utukufu. Haleluya. Akasema kwamba huo ugonjwa sio wa mauti, ni ili Mungu ainuliwe kwa huo.
Ni ili Mungu atukuzwe kwa huo. Kumbe una jambo ambalo unalo ligumu sana, ambao mpaka umekata tamaa, ndugu amekukatia tamaa. Roho Mtakatifu anakuambia kwamba Mungu anaenda kutukuzwa kwa hilo. Waliokudharau wakasema haiwezekani, Yesu anaenda kunyakuliwa utukufu. Umeokoka miaka mingi, kuna jambo unaliomba mpaka unasema hakika jamani, miaka mitatu minne bado ninaombewa, bado sijapata hili hitaji. Usifadhaike mioyoni mwako, usifadhaike moyoni mwako. Yesu yuko mahali anakuja polepole kwako. Kama alikaa siku mbili wakati ule wa kina Martha, akaja akasema ya kwamba pamoja na amekufa Lazaro na amezikwa, kifo hakikuweza kumzuia Lazaro akae kaburini. Yesu alifika pale akaita Lazaro toka nje, kifo kikashindwa. Haleluya! Jipe moyo mkuu kwa Bwana, mwamini Yesu Kristo. Mauti haina nguvu kwa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Walijua kwamba mauti imeshinda, lakini aliyeishinda akaja akasema mauti huna nguvu, namuita Lazaro, namwambia atoke nje. Ndivyo anavyoenda kuita jaribu lako leo, ndivyo anavyoenda kuita mateso yako leo, yatoke mahali alipofungiwa, yatoke ukafunguliwe sana, uwe mzima. Haleluya. Mwambie mwenzako usinungunike. Mwambie usinungunike kwa hilo unalopitia. Mstari wa 25 unanifurahisha. Mstari wa 25 anasema ya kwamba, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anayemwamini Yesu Kristo, ujapokuwa umekufa unakwenda kuishi tena. Haleluya. Haleluya. Usikubali kutulia hapo ulipo ya kwamba kifo kimekumaliza. Umeona biashara imepungua, unasema naachana nayo, imekufa. Ndoa imeleta migogoro, unasema naachana nayo, tayari hakuna lolote lile. Yaani ukishakata tamaa kama mtu aliyekufa. Lakini unaambia ujapokufa utakwenda kuishi tena. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anaiisha tena mtu. Yesu anaenda kukuhuisha tena. Kama alimuisha Lazaro akaishi tena, na wewe anakuhuisha hapo ulipo ukaishi tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatenda kwa wale wanaomwamini. Lazaro alikuwa anamwamini Yesu Kristo. Na wewe leo, weka imani yako ya kumwamini Yesu, japo kuwa unapita mahali pagumu, unapita mahali pazito, yaani unapita mapito ambayo unaona kwamba hapa hakuna linalowezekana tena. Na kuambia kwamba kwa Yesu linawezekana. Kwa Yesu linawezekana. Haleluya. Katika jaribu ulilo nalo, Yesu anaenda kujinyakulia utukufu. Yesu anaenda kujinyakulia utukufu. Watakuona waseme hakika Mungu ainuliwe. Watasema tuliona mtu huyo haponi tena, huyo Mungu alimponya ainuliwe tena. Huyo Mungu aliyeponya watoto wake ainuliwe. Huyo Mungu aliyempa kazi ainuliwe. Wataenda kumtukuza Yesu wako aliyoko mahali hapa. Mwambie mwenzako jaribu lilo nalo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mwambie kabisa usimwogope. Mwambie jaribu lilo nalo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mwambie usikate tamaa ndugu yangu. Haleluya. Naomba tuangalie tena kitabu cha Isaya. Nimesema tunaenda haraka kwa sababu ya muda. Kitabu cha Isaya mlango wa 28, 25 samani. Isaya 28, 25 mstari wa 8. Kitabu cha Isaya 25 Mstari wa 8, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Haleluya. Anasema amemeza mauti hata milele. Yesu Kristo amemeza mauti hata milele. Katika ufalme wa Mungu hakuna huzuni tena, hakuna kifo tena, hakuna machozi tena. Kwa Yesu aliyetukomboa ataenda kushinda adui na uovu wake wote, na utaondolewa katika dunia hii. Tutaishi katika ulimwengu wenye furaha na amani. Tutaishi katika ulimwengu wenye uzima. Hakuna kilio, hakuna mauti tena. Mungu mwenyewe amesema atafuta kila chozi kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo, kwa watoto wake atafuta kila chozi ambalo lilikuwa linatiririka katika maisha yako. Maana amesema hakutakuwa kilio, hakutakuwa huzuni. Mtu wa Mungu, hebu vumilia katika dunia hii ambayo imetawaliwa na uovu, imetawaliwa na kilio na huzuni, lakini katika ufalme wa Mungu wa mbinguni, ukimwamini Yesu Kristo mahali hapa, atakufuta machozi hapa, alafu mbinguni amekuandalia makao ambao utakaa pale, hautalia tena, hautahuzunika tena. Kule ni kulia, kucheza na kurukaruka tu. Haleluya. Kwa hiyo baraka zitatokea kwa wale ambao wanamwamini Yesu, ambao ni watoto wa Mungu, wamejitenga na uovu wa dunia hii. Maana kuna mengi ulikuwa unayatenda unaona ni furaha, lakini ulipompokea Yesu Kristo lazima upite katika njia nyembamba, utapita katika moto, utapita katika maji mengi, utadharaulika, lakini Bwana amesema atakuwa pamoja na wewe. Atakaporudi hapa duniani, anasema atakuita mwanangu, utakwenda pamoja naye, atakukumbatia katika mbawa zake. Wewe ambao umeteseka, wewe ambaye umepita mahali pagumu, hukutenda dhambi, hukurudi nyuma, Yesu anasema kwamba anaenda kukufuta kila chozi ambalo lilidondosha. Haleluya. Kwa hiyo upendo wa Kristo kwetu sisi ni kutuhurumia, anatutia nguvu, atakuwezesha pale ambapo umeona umeshindwa, pale ambapo unaona unakata tamaa. Yeye Yesu mwana wa Mungu anasema kwamba atakwenda kukufariji, atakwenda kufuta nyuso zenu, na aibu ya watu wake anasema ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Bwana anaenda kukufutia aibu. Bwana anaenda kufuta aibu ulio nayo. Bwana anaenda kufuta dhihaka unazopigwa. Bwana anaenda kufuta machozi na aibu zote. Haijalishi wamekutukana, haijalishi wamekudharau, haijalishi wamekukataa, wakasema wewe ni wa kuaibika tu. Bwana anasema ya kwamba nimesema neno hili ya kwamba naenda kukufutia aibu zote. Anaenda kukufutia aibu. Haleluya. Kwa hiyo yeye ni wa huruma kwetu. Amesema kwamba atatufutia aibu sisi tuliokoka, sisi anaye tunamtegemea Yesu Kristo. Hebu tukaze maombi, endelea kumwomba Bwana, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kusonga mbele. Kama hujawahi kuimba, imba kama hujawahi kuimba tena, omba kama hujawahi kuomba tena, soma neno kama hujawahi kusoma tena. Zidisha, fanya bidii kwa dhati kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Atakuondolea aibu ulio nayo, atakusafisha tena, utaenda kutoka kama dhahabu. Haleluya. Naomba tuangalie Zaburi. Tunaenda kumalizia na Zaburi. Hebu tuangalie Zaburi kwanza ya 18. Zaburi Mlango wa 18, Zaburi 18 mstari wa 4 na ule wa 5. Zaburi 18 mstari wa 4, nitasoma na wa 5 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba ya kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Huyu ni Daudi. Daudi katikati ya maadui na watesi wake, wamemwandikia mauti, wametega mpaka mitego ili ya kwamba imnase afe. Daudi anasema wakafunga kamba ili kumzunguka yeye. Anasema mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Uovu aliokuwa wamtende, anasema kwamba ukanitia hofu, niko katikati, uovu umenizunguka pande zote, kamba za mauti zimenifunga, wanataka kukaza ili nife. Lakini akasema Daudi, mimi msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mimi ni msaada wangu ni Yesu Kristo. Ujapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, hautakufa. Ujapopita katikati ya uovu unaokuzunguka, hautakufa. Wajapo kufunga kamba, wanataka wakunase, Yesu anaenda kukata hizo kamba, utatoka katikati yao. Kwani hujawahi kusoma wakamzingira Yesu pande zote, wakasema na tumkamate tumtupe kwenye bonde? Lakini unaambiwa kwamba walipokuwa wamemzingira Yesu, unaambiwa Yesu akapita katikati yao, akapita katikati yao. Ndivyo ukimwamini Yesu unaenda kupita katikati ya maadui na watesi wako, utaenda kupita katikati yao. Haleluya. Kamba walizotayarisha kukufunga wewe ili wakuue, mitego waliotega ili ukanyage ufe wewe. Daudi anamsifu Bwana, anasema katikati ya hizo kamba, katikati ya hiyo mitego waliotaka waninase, haijalishi ni wachawi au ni waganga au ni mizimu ya kwenu, wanasema umeokoka, wanasema unaringa, wanataka kukumaliza, utapita katikati yao, utapita katikati yao. Daudi anamsifu Mungu kwa kumtenga na mauti. Daudi anamsifu Mungu. Pale chini anasema katika shida yangu nalimlilia Bwana, Bwana akaniweka panapo nafasi. Alimwambia Bwana, wamenitegea mitego, wamefunga kamba za mauti. Lakini Yesu akamwambia Daudi akamwambia Mungu, katika shida yangu mimi jibu liko kwako, tegemeo liko kwako, uponyaji uko kwako, biashara nzuri iko kwako, mashamba mazuri yako kwako, nyumba nzuri ziko kwako, watoto wazuri wako kwako, huduma kubwa kubwa iko kwako. Daudi akamsifu Bwana. Ukianzia kule juu utakuta anasema wewe Bwana ni nguvu zangu, nakupenda sana. Anajua hakuna. Ukiwa na Yesu mtu wa Mungu, acha wajipange, acha washauriane, wakae vikao. Haijalishi kwenye ukoo wa kwenu au ni ndugu na jamaa, wanakaa wanajipanga, waseme hatavuka mwaka huu, hatafanikiwa, watoto wake hawatasoma wala hawatapata kazi mpaka afanye yale tunayoyataka. Ukimwamini Yesu Kristo, kamba za kuzimu hazitakutega, hautapata kifo, hautaanguka, hautafeli. Sema ni Yesu. Katika shida yako mlilie Bwana. Katika shida yako mwambie Bwana. Katika shida yako mlilie Bwana. Daudi akasema Bwana ni nguvu zangu. Kuna mtu anaweza kupigana na Mungu? Kuna mtu anaweza kupigana na Mungu? Daudi akasema Bwana ni nguvu zangu. Ndio maana anasema nilimlilia Bwana.
Kamba za mauti zikanizunguka, hazikupata kibali. Wakatega mitego, haikuninasa. Ni nini? Kwa sababu alimtegemea Bwana peke yake, kwa sababu alimuona Mungu peke yake, ya kwamba yeye ni ngao yake, yeye ni msaada wake, yeye ni kimbilio lake. Hebu mpigie huyu Yesu makofi aliyeshinda kifo na mauti. Basi naomba tukimbie tena, nitasoma kwa kifupi kwenye kitabu cha Amosi. Kitabu cha Amosi. Kitabu cha Amosi mlango wa 5. Amosi iko mbele ya Yoeli. Amosi mlango wa 5, nitasoma mstari wa 4 na malizia mara moja. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Bwana awaambia nyumba ya wanamlima Moria, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Bwana anawaambia wale ambao wanatazama Gidion Online TV ya kwamba wamtafute Bwana nao wataishi. Kila alitajaye jina la Bwana ataishi. Mtafute Bwana, mtu wa Mungu. Mtafute Bwana. Ikiwa unamtafuta Bwana Mungu wako, atakutenga na hukumu ambazo waovu wameandaa kwako. Atakutenga na mitego ya adui aliyotega kwako. Mtafute Bwana. Tafuta Bwana maadamu anapatikana. Hilo ulilo nalo, hebu mtafute Bwana. Yeye amesema atakufuta machozi, ataiondoa aibu aliyokuunganishia. Wakasema ataona aibu. Bwana anaenda kufuta aibu, lakini kwa kumtafuta yeye. Haleluya. Mtafute Mungu kila siku, utapokea baraka zake. Atakubariki tu mtu wa Mungu, hata kuacha, atakulinda na mabaya yote. Haleluya. Haleluya. Usipuuze maombi. Omba sana bila kuchoka. Omba bila kukata tamaa, mtu wa Mungu. Yuko Mungu aliyemtoa Yesu mwanawe wa pekee akafa msalabani kwa ajili yako, na tunakiri ya kwamba siku ya tatu akafufuka kaburini. Yeye aliyeshinda mauti amesema mauti haiko kwako kwa uliyemwamini yeye. Mauti haitakuwa na kibali kwako kwa yule aliyemwamini Yesu Kristo. Mafarisayo na Masadukayo walijua kwamba tayari kazi imekwisha. Hata Yesu anapoenda kuitwa wanacheka. Hata Yesu anapoingia kwenda kumuita Lazaro bado wananong'ona, wakanasema huyu ni nani, huyu ni nani? Kumbe hawaelewi ya kwamba yule ni Bwana ambaye anaenda kushinda mauti yote. Ameishinda ya Lazaro na ya kwake akashinda. Atakushindia ya kwako, atashinda mauti yako, atashinda. Haijalishi kwenye ulimwengu wa roho wamesha kuchimbia kaburi, wameandaa na matanga, wanachanga na michango, wanasema tutakula, tutasoma sijui lini dua na hayo wanaosemaga tunasoma, mimi siyajui. Anasema ya kwamba hayo wanaokuandalia wewe unatembea kumbe umekufa. Yesu anasema kwamba mauti haina nguvu kwako. Mauti waliokuandalia haina mauti kwako. Haina mauti kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama wanataka kukurudisha nyuma kiroho, mauti ya kiroho haina nafasi kwa mtu aliyempokea Yesu Kristo. Haina mauti. Haina nguvu kwako. Kuna wengine wanaanza kakaa kusema ameokoka, ameokoka. Sasa tuangalie jinsi ya kumrudisha nyuma. Nikaona mchungaji mmoja anashuhudia, anasema kwamba walijaribu kuua mpaka watoto wangu ili mimi nirudi nyuma, lakini mimi sijarudi nyuma mpaka leo. Watakuangamizia biashara yako, wataangamiza mifugo, wataangamiza chochote ulicho nacho, watakufukuzisha kazi. Hakuna kurudi nyuma. Mauti haina nafasi kwa biashara yako, haina nafasi kwenye shamba lako, haina nguvu. Mauti haina nguvu kwa jina la Yesu Kristo, mshangilie Yesu. Kwa hiyo watu wa Mungu, soma neno la Mungu kwa bidii, omba maombi kwa dhati. Nguvu ya mauti haina nguvu kwako tena. Yesu ameshinda mauti, atakushindia wewe. Aliyeshinda mauti ya Lazaro atakushindia wewe, atakushindia na wewe. Isaya amesema pale, na aibu yako atakwenda kuifuta. Hawatakumbuka aibu yako tena, watakumbuka baraka, watakumbuka baraka zako, watakumbuka wokovu wako, watakumbuka furaha na amani katika maisha yako. Tufunge macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu umesema nasi ya kwamba kwa watoto wanaokuamini wewe Yesu, mauti haina nguvu kwao. Haina nguvu kwenye biashara zao, haina nguvu kwenye huduma zao, haina nguvu katika kazi zao, haina nguvu hata katika ndoa, kuua ndoa, maana wanasemaga ndoa yake imekufa. Hakuna kwa wale wanaokuamini wewe Yesu mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu tusaidie ili tuweze kuomba, maana umesema nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Tukutafute kwa maombi, tukutafute kwa kulisoma neno lako, tukutafute kwa utakatifu e Bwana, maana umesema maovu yetu ndio yanayotutenga na wewe. Kuanzia leo tunatubu kwako, tunaomba tusamehe Baba pale ambapo tumeshindwa kuungamanishwa na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tunaomba ile damu iliyomwagika pale Kalvari ikatakase mioyo yetu, ikatakase nafsi zetu, ikatakase miili yetu e Bwana. Uchafu wote ukatakaswa katika maisha yetu Mfalme. Pale ambapo tulitaka kurudi nyuma, pale ambapo tumenungunika tukakata tamaa kama Mariam na Martha, wanasema Yesu ungekuwepo mahali hapa ndugu yetu asingekufa. Kumbe Yesu kuna mahali tunafika tunakata tamaa, tunaona kwamba haiwezekani tena, ugonjwa haiwezekani tena. Leo tunaamini ya kwamba Yesu unaweza. Upo unakuja kwetu Baba, unakuja kuimaliza mauti, maana mauti inaharibiwa kwa ufufuo e Bwana. Maana pale kwenye mstari wa 25 anasema mauti inaenda kuharibiwa kwa huo ufufuo. Unaenda kutufufua mioyo yetu tena, unafufua miili yetu tena, unafufua kila kilichokufa katika maisha yetu, unaenda kufufua tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, usimpite hata mmoja, achilia neema na rehema yako ya msamaha ili tukaungane na wewe tena Bwana, tuishi maisha ya utakatifu ya kukupendeza wewe. Hatimaye Bwana tupate amani na furaha duniani, zaidi ya yote kule mbinguni ambako umetuandalia makao. Umesema kule hakuna huzuni, hakuna kifo, hakuna kulia, hakuna machozi, hakuna magonjwa yoyote. Na umesema utatufuta machozi. Ninalibariki jina lako Yesu. Utukufu na heshima na adhama na ibada na kurudishia wewe kwenye kiti chako cha enzi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Tuongeze tena makofi mazuri kabisa. Haleluya. Amina. Mwambie mama mtumishi, ubarikiwe na Bwana kwa chakula kizuri. Amina. Basi watu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha ushuhuda. Yapo mengi Mungu ameyatenda katika maisha yetu, inatupasa siku ya leo tumshuhudie. Haleluya. Wangapi wamekuja kwa mara ya kwanza siku ya leo katika madhabahu ya Mlima Moria? Amina. Kwa mara ya kwanza. Karibu sana kakaangu. Amini Mungu yuko pamoja na wewe. Amina.
Basi nipende niwakaribishe kwa wepesi. Karibu tena na mwingine. Tumetendewa tujatendewa? Basi tuongeze makofi mazuri kabisa kwa matendo makuu Mungu anayoyatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Asante sana mama. Karibu, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi na kila sababu ya kusimama hapa. Jumatano nilikuwa hapa nikatoa ushuhuda kwamba nilipata shida ya ghafla Jumanne usiku, niliishiwa nguvu ghafla, nikawa sina nguvu, najisikia vibaya, mwili mzima ukawa baridi, nikatamani nimpigie mtumishi, lakini nikamwambia Mungu, madhabahu ninayoitolea sadaka Mungu Baba wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, naamini mtumishi wetu anavyotuombea kila siku, nitapona na nitakuwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Mume wangu akaniambia omba, omba au unajisikiliza. Akanikamata kuta mikono iko baridi, miguu iko baridi, najisikia vibaya, sijui ni sukari, sijui ni pressure, sijui ni sikuelewa. Isipokuwa nilikuwa naumwa tu, lakini hilo liliingia tu ghafla. Basi nikamwomba Mungu akanisaidia, nikapata nguvu. Jumatano nikaja hapa nikashuhudia, nikasema Mungu ameniponya, ugonjwa umeingia ghafla, nilipoza bila kujua, yani roho kama roho ya mauti ilitaka kuniingilia, lakini Mungu wa madhabahu hii ya Mlima Moria nayo yaamini, nilimwambia Mungu utaniponya kwa kupitia madhabahu hii ya Mlima Moria, kwa kupitia mtumishi wetu Gidion, nitapona kwa jina la Yesu. Tena nilikuwa
Amen. Amina.
nimepanga siku ya Jumanne mchana, nikasema kesho lazima nitaenda kanisani, na shetani akaja akanipiga usiku kwamba nisifike hapa. Nikasema na nitaenda kwa jina la Yesu na nitapona kwa jina la Yesu na nitaenda nishuhudie. Basi namshukuru Mungu, hiyo siku niliyofika hapa mtumishi aliniona na ameniombea, naendelea vizuri, na niliweka nadhiri kwamba nitakuja kutoa sadaka, na nimekuja na sadaka yangu ya kumshukuru Mungu, ya kumwaibisha adui.
Amina.
Maana kila siku ananifuatilia, lakini naamini kupitia maombi ya Baba na kupitia maombi ya Mlima Moria nitaenda kupona kwa jina la Yesu na nitakuwa mzima.
Amina. Amen.
Jamani, msifikirie kuokoka ni kwamba hutapata shida.
Amina.
Unapookoka ndio umetafuta vita.
Kabisa.
Lakini vita si vyako, vita ni vya Bwana.
Amina.
Watapiga watoto wako, watakupiga na wewe utaona watoto hawaendi vizuri, hata kama wamesonga mbele wanarudi, lakini hili jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Na bila kupita kwenye majaribu hutamtukuza Bwana.
Amen.
Unapopata majaribu ndio unamkumbuka Bwana.
Amina, amina, amina.
Na Bwana anatusaidia.
Amen.
Jamani, tuwe na imani. Bwana anaweza.
Amina. Amina.
Hakuna mtu ana majaribu kama mimi ya familia ya mme wangu.
Amen.
Yani nafika mahali nasema sijui nihame, lakini Mungu ananiambia unahama kwa sababu gani? Na mimi niko pamoja na wewe.
Amen.
Namshukuru, ananipigania kila siku, na leo na sadaka yangu ya shukurani, naomba mnisindikize.
Basi asante sana mama. Kuna ambaye ana changamoto ya kuumwa kama wewe lakini amekata tamaa siku ya leo, unamwambia nini kupitia Mungu alivyokuponya?
Watu wa Mungu, msikate tamaa. Majaribu yapo, chuchumilia tu na sadaka, hata kama ni kidogo, mwambie Mungu, na hii sadaka yangu naleta hapa, Mungu unipiganie.
Amina.
Bwana hanyamazi, atatenda. Mimi nimetendewa mengi sana kwa kupitia madhabahu, usinione jinsi nilivyo.
Amen. Amina. Amina.
Mimi na mtumishi mkubwa sana.
Amina.
Mungu amenipa.
Amina.
Namshukuru kila siku itoa huku kwa Mungu.
Amina, amina. Amen.
Na najua atende hata haya ambayo hajafanya Bwana atafanya.
Amina. Asante sana mama. Amini Mungu amekuponya. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amina.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kuwa hai mpaka leo.
Amina, amina, amina.
Mi kuna jambo lilinipata mwezi wa 11 mwaka jana, nikashirikisha mama mtumishi na baba, wakawa wameniombea. Kwa kweli nilikuwa hata sijiwezi, hata nikifanya hivi nasikia kuzimia, lakini Mungu aliweza kunikumbusha, nikawapigia simu wakaniombea. Lile jambo Mungu akalisimamia likaenda vizuri.
Amina.
Alikuwa ni mume wangu alikufa ghafla na alizikwa hapo, tukalivimilia na watoto hadi likaisha.
Amina.
Tangu siku hizo sijaweza kusimama hapa mbele.
Amina.
Nikashukuru kwa kweli.
Amina.
Nimemshukuru Mungu leo, na vile vile nilitoka hapa nikasafiri hii Pasaka. Nilisafiri salama, nikala Pasaka salama. Nilipomaliza kula Pasaka, kuna mtoto wangu mmoja ana miaka 10 kwenye ndoa lakini hajafunga ndoa.
Amina.
Wakaniambia wameambiwa na padi wafunge ndoa, na mimi nikawaambia hii ni mara ya tatu, sijui ni mara ya nne, naomba lisirudi nyuma. Na yule padi naye akawasimamia, akawaambia kwanza, mnataka mle chakula gani siku hiyo, alafu mnakikosa ndio mwache? Na wao wakasema hamna padi. Lakini Mungu akalisimamia, lilikuwa ndani ya wiki moja tu. Lakini nakwambia harusi imefanyika, imependeza, ikawa nzuri, ikawa nzuri, ikawa nzuri sana.
Amina.
Kwa hivyo mimi nilisafiri toka Dar nikaenda Babati, harusi ikafanyika Jumamosi, mimi nikafunga zangu safari Jumanne kurudi nyumbani.
Amina.
Nilipofika hapa maili 6, eti shetani akaja, gari inataka kuwaka moto. Nikakemea, nikaita damu ya Yesu. Mara yani kutamka tu damu ya Yesu, kwa sababu watu wote walikuwa wameshajikusanya mlangoni, hata hawawezi kutoka.
Amina.
Lakini walianza kutoka mmoja mmoja, nikatoka hata mimi, gari tairi zote zikazimwa, safari ikaendelea.
Mina, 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 mina.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli. Na kama nilikuwa sijui maombi, nikatamka ile damu ya Yesu.
Amen.
Sijui kwa kweli nini kilichokuwa kinaendelea, maanake gari ilikuwa imejaa, ni kubwa, wengine tungebaki huko tukaumia, lakini Mungu alisimama, tukashuka wote, dereva kapapasa hapa na pale, kapata maji, kamwagia zile tairi, safari ikaendelea, tukafika stendi. Basi yote katika yote namshukuru Mungu, na vile vile ndugu yangu, tuendelee tu kumchuchumilia Mungu. Huyu mtoto wangu kila leo namuomba Mungu afunge ndoa yake, lakini baba alivyokuwa anaomba hapa juzi, nilikata na tamani, kasema siku zote hizo ije itokee leo kwa sababu ipi?
Amina.
Lakini nilivyokuwa nakata tamaa, kweli Mungu aliamka.
Amen.
Nilimuona Bwana,
Amina.
nilimuona Bwana.
Amina mama.
Amina.
Asante sana mama.
Asante.
Yuko mama na watoto wake mahali hapa, kufunga ndoa imeshindikana, wamekata tamaa. Kupitia Mungu alivyokutendea wewe, unamwambiaje mama aliyoko mahali hapa siku ya leo?
Kweli tusikate tamaa kwa kweli, tuendelee tu kumchuchumilia Mungu. Kila mtu ana siku yake.
Amina. Amina.
Kila mtu ana siku yake kwa kweli. Kama hii ya mwanangu imefika, huyu ndio mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Amina.
Wadogo zake walifunga, akasema wafunge tu, lakini yeye bado akabaki bado. Lakini Mungu amemuinulia, amemuinua, ameifunga juzi.
Amen. Asante sana mama.
Asante Mungu.
Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuinua.
Na shukrani yangu naomba mnisindikize.
Asante sana mama. Ongeza makofi tena na vigelegele. Tunaambiwa tusikate tamaa wala tusirudi nyuma, tusonge mbele. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako. Mungu amekutendea nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Basi mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya mahali hapa kwa sababu amekuwa akinitendea kila paitwapo leo. Amekuwa akinitendea mambo makubwa ambayo mimi ni mwenyewe ninayakatia tamaa, lakini Mungu Anaingilia kati na ananitetea, ninatoka.
Amina.
Ninamshukuru Mungu. Wiki iliyopita nilikuwa naelekea kazini, kufika njiani nilipatwa na shida, nilipata kizunguzungu cha ghafla. Nilipopata kizunguzungu cha ghafla nilisimama tu pembeni nikamuomba Mungu, nikajifunika kwa damu ya Yesu, basi nikaendelea. Nilipofika kazini ile hali ikawa kama imepungua kidogo, nikaendelea na shughuli zangu. Baadaye imefika kwenye muda saa 5 ile hali ilizidi sana. Nikawa tena siwezi kutembea, ni mtu wa kulala.
Amina, amina, amina.
Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu nilifanya vipimo wakaona tatizo, lakini nilianzishiwa sindano nikawa na meza na dawa, lakini sikupata nafuu yoyote. Jumapili nikiwa hapo, mtumishi alisema magonjwa hayatakuonea tena kazini. Mtumishi aliniombea na mpaka leo mimi ni mzima, ninamtukuza Bwana.
Amen.
Pili, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali alichonipa kazini. Mungu amenipigania, amenitetea. Ninamshangaa Mungu na wafanyakazi wenzangu wanashangaa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu pale kazini nilipo mimi ndio mwenye elimu ya chini.
Amina.
Lakini mimi ni mkubwa kuliko wote.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi anapokutamkia neno mahali hapa usilichukulie la mzaa wala usidharau.
Amina.
Unaweza ukasema mtumishi ananitamkia hichi kitu, mbona mimi niko hivi? Lakini Mungu ana kusudi kubwa ndani ya maisha yako.
Amen, amen.
Kila neno mtumishi analonitamkia mimi nalichukua, nalifanyia kazi, ninamsisitiza Mungu, ninakuwa namkumbusha na Mungu anafanya. Haleluya.
Amina.
Basi mimi namshukuru Mungu pia kwa hicho kibali alichonipa huko kazini, na pia kuna wagonjwa wanakuja pale ambao wanakuwa na hali ambazo zimezidi. Kwa hiyo wakiwa mahali pale, wakati watu wanahangaika kutafuta gari labda la kuwakimbiza mbele kufanyaje, mimi naenda kubandika mkono na kemea ile hali na wale watu wanakuwa wazima.
Amina, amina, amina. Ongeza tena. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi hayatoshi jamani. Amen. Neno la Mungu limesema, mama mtumishi ametufundisha leo akasema tutapita katikati yao. Amina. Ana elimu ya chini lakini Mungu anamuinua anakuwa kichwa. Haleluya. Basi na wewe pokea hilo kwa jina la Yesu, ukapite katikati yao. Amina. Basi tuendelee.
Pia ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wale watu huwa wanarudi wanakuja kunishuhudia. Mama mmoja alikuwa na mtoto wake alipata degedege. Akawa anasema kwamba ile degedege kila akipata homa kidogo au anaota jino, ile degedege inampata. Kwa hiyo siku alipata degedege akiwa pale kwetu, ilikuwa ni degedege ya mara ya 5. Kwa hiyo tangu siku hiyo alipopata degedege nikamwombea yule mtoto akazinduka pale na tukampa dawa akaenda zake nyumbani. Tangu muda huo, siku hizo, miaka hadi leo hajawahi kupata kitu kinachoitwa degedege.
Amina.
Na ni wengi hao wadegedege, ni wengi, nawabandika mkono, watu wanatafuta pikipiki za kukimbiza sijui Mawenzi sijui wapi. Mimi nabandika mkono, wakirudi mtoto yuko hapo ni mzima.
Amina, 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 amina. Ongeza tena makofi mazuri. Amina.
Sifa hizi namrudishia Mungu kwa sababu sio zangu. Mungu ananifanya tu kama chombo cha kupitisha ile nguvu kumponya yule mtu.
Amina.
Pia ninamshukuru Mungu. Huu ushuhuda ni wa muda mrefu, lakini Mungu ananikumbusha kila mara.
Amina.
Kila nikitaka kuja kushuhudia mahali hapa napata hofu, lakini leo nimeona ni useme tu.
Amen. Karibu sana.
Kuna bibi mmoja ana miaka 102 aliugua, alipata kidonda kwenye mguu wake, ule mguu ukawa ni wa kukatwa, hawezi kupona tena. Kila hospitali akienda wanamwambia mama, huyu mtu bibi ana ile kinga tena kumsaidia kupona hichi kidonda. Mguu umebadilika, umekuwa mweusi, basi huu ni umekufa, ni wa kukata. Kila hospitali akienda ndio majibu alikuwa anapewa hayo. Kwa yule mama alisema mimi siwezi kumkata mama yangu mguu, kama ni muda wake wa kufika umefika, basi aondoke.
Amina.
Mimi nikamwambia basi tuendelee kumhudumia huyu bibi kwa kumuosha hicho kidonda mpaka tuone hapo atakapofika.
Amina.
Nilikuwa nikikiendea kile kidonda kwenda kuosha, Ninamwambia Mungu, ninakiendea kile kidonda kwa jina la Yesu Kristo. Nikifika pale nafanya maombi, nikimaliza naosha kidonda. Yule bibi alipona ule mguu kabisa.
Mina, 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 mina. Asante sana.
Alivyokuja kulazwa hospitali mara ya mwisho kwa tatizo lingine, wale madaktari walishangaa. Walishangaa kabisa, wakamwambia yule mama, kilichomponya huu mguu kitamponya na hiyo shida alionayo.
Amina, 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 amina.
Lakini Mungu alimpenda zaidi akatangulia.
Amina, asante sana.
Basi ninamshukuru Mungu, nina sadaka yangu ya shukrani, naombeni mnisindikize.
Unatuambia nini? Na unatuambia nini kupitia kuna anayekutazama anayekusikiliza siku ya leo, unamwambia nini?
Mimi ninawasihi watu wa Mungu, ni kuchuchumilia tu na kumtegemea Mungu na kuamini neno la Mungu.
Amina, amina, amina.
Mungu ukimwamini anafanya.
Amina.
Na hakuna jambo lolote lile utakalomuomba Mungu kwa imani akaacha kufanya.
Amen. Amina. Amina.
Imani zetu tu ndio zinakuaga chini, Mungu anashindwa kufanya yale tunayoyataka. Lakini ukifanya kwa imani lazima Mungu afanye.
Asante. Amina, ongeza tena makofi mazuri sana. Asante sana mama. Hata tukisoma katika kile kitabu cha Marko ule mlango wa 16 mstari wa 17, neno la Mungu linasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Basi na wewe tamani uweke mikono juu ya wagonjwa nao wapate kupona. Amina. Ongeza tena makofi mazuri. Karibu mama, tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Niseta Asenga, nimetokea maeneo ya KCMC. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa jinsi nilivyo. Haleluya, wateule wa Mungu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno mama alilosoma siku ya leo lilikuwa ni la kwangu. Haleluya, wateule wa Mungu. Nilikuwa nimekaa pale nyuma sitaki kuja kushuhudia, lakini nikasikia nafsi inaniambia nenda kashuhudie.
Amina. Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa kufuta mauti juu yangu na hata juu ya mtoto wangu. Haleluya, wateule wa Mungu.
Amina.
Ninasema ile neno la kwangu kwa sababu Alhamisi ilikuwa kwenye saa 4 usiku, mtoto wangu aliumwa sana na kichwa. Yaani aliumwa kiasi kwamba nilikata tamaa.
Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu.
Amina, karibu sana. Usilie, shetani hataki ushuhudie, lakini kwa jina la Yesu utashuhudia. Endelea.
Aliumwa kiasi cha kwamba alisema mama nakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia hutakufa bali utaishi. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Aliishiwa nguvu mpaka mimi mwenyewe nikaogopa. Lakini ni kichwa tu kilikuwa kimemshika. Nilikumbuka mafuta, nikaenda kuchukua mafuta nikamnywesha. Alitapika sana sana sana. Lakini baada ya muda alipata nafuu, wateule wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina, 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 amina.
Baadaye nilimwambia nenda kalale. Alilala, mimi nikaingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, kwangu hakuna mauti, naamini mauti imefutwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Hamwezi kuamini, asubuhi aliamka ni mzima, haumwi mahali. Na mpaka leo nimesimama mahali hapa namshuhudia Mungu kwa jinsi ya ajabu na kwa namna ya ajabu alivyofuta mauti juu ya boma langu. Haleluya, wateule wa Mungu. Maana nahisi adui alikuwa kazini, lakini Mungu akaweza kufuta ile mauti. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amefuta mauti juu ya boma langu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, viko vifaa vya kiroho viko mahali hapa. Na kusi mtu wa Mungu, embu kuwa navyo nyumbani tu kwa msaada. Yamkini huwezi kuomba, lakini Mungu kwa kupitia kile kifaa cha kiroho, aidha mafuta au chumvi au maji, Mungu akafanya uzima juu ya boma lako.
Mina, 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 mina.
Kwa hiyo siku ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kufuta mauti juu ya boma langu.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunarudi tena pale pale, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Basi amini hilo. Karibu.
Tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria, kwa sababu muda wetu umetutupa mkono.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Juliet Rafaeli Vingi, nimetokea Rau.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu alinifutia mauti kwenye familia yetu.
Amina.
Mungu ametenda.
Amina.
Siku ya Jumapili nilikuwa navaa nataka kuja kanisani. So wakati natafuta nguo, kitu kikawa kama kimenizoa hivi, kanipiga kwenye kabati. Nikawa nimeumia hapa. Nikasema hivi kweli nitaweza kwenda kanisani leo? Lakini nikasikia roho inaniambia we nenda tu.
Amina.
Kabidi nijiandae nije kanisani. Imefika Changibai, mdogo wangu akanipigia akasema ninaumwa sana, na mimi nimepata ajali nikiwa chooni. Nikaa namwambia hichi ni nini? Akawa ananiambia nilikuwa chooni, ameenda chooni kujisaidia akakuta chooni kichafu, akabidi asafishe. Wakati anasafisha naye kitu kikamzoa vile vile, kikataka kumwangusha, akajishikilia hivi.
Amina.
Akasema nimetoka chooni, niko huku kitandani nimelala. Nikasema sasa unafanyaje? Akasema kule kwetu kuna kanisa limekuja ni jipya la maombi.
Amina.
Sasa mama huwa anasaligi kule.
Amina.
Kuna mchungaji wao. Nikamwambia basi mpigie mama aende kwa mchungaji au mpigie mchungaji. Akasema hata siwezi kushika simu. Basi mimi nilivyokuja hapa, yani sijui nilichokuwa ninaomba, sijui nilikuwa nasali. Labda nilimuomba Mungu tu, nikasema mimi nafuta roho ya mauti kwenye familia yetu.
Amina, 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 amina.
Kawa nasema nikimaliza tu nimuone mtumishi nimwambie hili jambo.
Amina.
Hiyo ibada ya jioni mtumishi anasema tumalizane hapa hapa, sitaki mtu mwingine.
Amina.
Sasa mimi nikasema sintamuona, lakini namwamini Mungu wa mahali hapa. Mtumishi, ila tu ninachokifanya nafuta roho ya mauti.
Amina.
Mtu wa Mungu, huo ushuhuda, yani kama vile vita ilikuwa kule nyumbani kwetu. Samanini nikiwa nimechukua muda.
Amina.
Mama lile kanisa analolisali kuna muumini mmoja hasaligi kwenye lile kanisa. Sasa siku hiyo akawa ameenda. Alivyoenda yule mchungaji wao, Mama wanapelekaga picha zetu anatuombea.
Amina.
Yule mchungaji wao akawa ameshika zile picha zetu za kwangu na za mdogo wangu.
Amina. Amina.
Basi mama akamwambia, akamuita jina lake. Mama akaenda akasema, watoto wako naona wanaendelea vizuri, mshukuru Mungu. Yule muumini aliyeenda ile siku ya kwanza akashtuka akasema he, mpaka kanisa zima likamgeukia. Akasema huyu mama ameshtuka nini? Watu wa Mungu, Mungu anaweza kukupigania vita we mwenyewe mpaka ukashangaa. Yule mtu alivyoshtuka hapo hakunyanyua tena ulimi, alipelekwa hospitali. Yani alivyotoka pale, alivyofika nyumbani kwao alianguka. Alivyoanguka akapelekwa hospitali, yani hakuongea neno lingine tangia neno aliyoongea tu kanisani. Akapelekwa hospitali, hospitali huyo akasema sijui amepata kirusi cha ubongo, sijui mpeleke India. Taratibu za kumpeleka India akawa amekufa. Yani hakuongea neno lingine.
Mina, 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 mina. Haleluya.
Nilikuwa nimesema sintashuhudia, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nenda ukashuhudie.
Shuhudia, shuhudia.
Nenda ukashuhudie.
Tutapita katikati yao. Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa, na nashukuru mtumishi kwa ajili ya maombi yake.
Amini, tunapita katikati yao. Amina.
Kipata sadaka yangu nitaitoa leo, sina, nimetoa tu ushuhuda. Asanteni sana.
Amina. Mungu akubariki sana. Una ushuhuda mzuri. Watu wa Mungu, tuonge tena makofi mazuri kabisa.